Butaya Vidi chupa tupu.
Mambo vipi mtazamaji popote pale ulipo, hii ni Butaya Video Series na leo nikiwa katika ofisi za Brians, tupo na mmoja wa wasanii wakali kabisa waliohiti sana kwenye hiyo tamthilia ya Butaya. Mimi ni Salvatore Kalinga na moja kwa moja na kupeleka kwa msanii mwenyewe uweze kumfahamu vizuri zaidi, anaitwa nani na imekuwaje mpaka kaingia kwenye Butaya Video Series. Habari yako?
Salama tu.
Kwema?
Ya, nashukuru Mungu.
Najua ni watu wengi hawakufahamu, naomba ujitambulishe kwanza kwa wale wasiokufahamu, hasa unaitwa nani na imekuwaje kwaje ukafika hapo?
Ya, kwa majina mimi naitwa Panema Panema, wengine wananiita Rais wa Omwera. Mimi ni msanii wa filamu kutoka kwenye kampuni ya Bryans. Ya, nimshukuru Mungu kwamba Bryans imekuwa ni sehemu ambayo mimi kwa namna moja ama nyingine nahisi nimekuja kufungua ndoto zangu, kwa sababu nilisha haso maeneo kadha wa kadha pasipoweza kupata tija yoyote, lakini pia hata kuweza kuwa na uwezo wa kupewa sini mbili pahala kwangu ilikuwa ni ndoto.
Tumeona matangazo mengi sana ya Butaya Video Series yakiwa yana kiki sana, na bila shaka watu wanaamini kwamba hii ni tamthilia ambayo itakuja kwa kiwango cha juu sana. Unaweza ukawaambia nini au kitu gani unaweza kutuaminisha kwamba ni kweli hii tamthilia inakuja kwa kiwango cha juu sana?
Ya, ni kweli ni kweli kwamba hii tamthilia ya Butaya Vidi ni tamthilia ambayo inakuja kiutofauti na ni tamthilia ambayo mimi ninaamini kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza akakaa na akajuta kwamba kwa nini nimepoteza muda wangu kukaa kuangalia. Ni tamthilia ambayo ina mafundisho mengi sana, ina mambo ya kisasa mengi sana, lakini pia ina mambo hata ya kizamani. Kwa hiyo ina maana ya kwamba tamthilia hii haijagawa rika. Ina maana kuna watu wazima wanaweza wakakaa na wakaenjoy kutizama, vijana wa leo, watoto wadogo, kila mchezo huko kwenye Butaya Vidi. Kwa hiyo ni mchezo mzuri.
Panema Panema ni jina ambalo umejitambulisha. Je, unaweza kutuambia kwamba kwenye tamthilia hii ya Butaya Video Series umetumia jina Panema Panema ama kuna jina jingine ambalo umelitumia?
Ya, kwenye tamthilia ya Butaya Vidi mimi nimetumia jina la Chakupima na ni jina ambalo nimelifurahia sana kwa sababu karakta ambayo mimi nimepata kama Chakupima, naona wazi kabisa kwamba hata aliyekuwa amenipa uhusika huu, yani ni kama vile alishawahi kufahamu background yangu. Yani ni aina fulani ya maisha ambayo mimi mwenyewe pia kwanza huwa naenjoy kuishi, kwa sababu Chakupima ni mtu fulani ambaye ukimwangalia kwa nje na kwa ndani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nishukuru na nimpongeze sana aliyewahi kunipa hii karakta.
Unampongeza yule aliyewahi kukupa hiyo karakta. Bila shaka ni director Hassani Mbangwa. Nafikiri wengi ambao mnaangalia mmeshawahi kusikia jina la Hassani Mbangwa. Ni director mzoefu na wa kipindi kirefu sana. Tunaendelea na Chakupima kama alivyojitambulisha mwanzo kwamba anaitwa Panema Panema, lakini kwenye series hii anakuambia kwamba anatumia jina la Chakupima. Chakupima.
Naam.
Tumeona kwamba kuna watu wengi wakicheza tamthilia tofauti tofauti, lakini hakukuwa na matumaini ya kutoka au anaweza akacheza tamthilia mbili tatu pasipo kufahamika. Je, kitu hivi tutarajie nini kutoka kwa Chakupima katika Butaya Vide?
Ah, okay. Chakupima amefanya mambo makubwa kwenye tamthilia ya Butaya Vidi na ni mambo ambayo yatakuwa wonders kwa sababu unajua bado nasema ya kwamba mpaka ninafikia hatua ya kufanya hichi ambacho nimekifanya kwenye Butaya Vidi, before mimi nilishateseka sana. Watu hawakuniamini hata kunipa fursa ya kuweza kufanya kitu, wakiamini kwamba sintoweza, lakini director Hassan Mbangwa pamoja na crew yake ilijitoa sadaka ikaniamini, na baada ya kuniamini na mimi nikawaaminisha kwamba sitowaangusha. Kwa hiyo bado naendelea kusema kwamba sintowaangusha na washabiki wakae kwa kuniangalia kwa jicho jingine la tatu.
Bila shaka kwenye kazi yoyote kunakuwa kuna changamoto kadhaa wa kadhalika, na naamini pia katika kazi hii kulikuwa kuna changamoto, lakini naomba nitajie vitu vichache tu ambavyo unahisi kwamba hivi vitu ni vitu vizuri zaidi umevifurahia katika kufanya kazi hii.
Ya, jambo la kwanza nililolifurahia ni kwamba wasanii tuliishi kambi, lakini tuliishi kama familia, tuliishi kambi, tuliishi kama watoto wadogo. Lakini kabla ya sisi kwenda kwenye kambi, maana yake sisi wote unavyotuona tuna familia, kama crew ya Butaya, kama crew ya kampuni ya Bryans iliweza kuhakikisha kila mmoja anatoka nyumbani kukiwa kuna amani. Nikizungumzia hivi nadhani unaelewa. Mwenye mtoto alijua kwamba ni kwa namna gani mtoto wake atakwenda shule kwa wakati, hatapata uji kwa wakati, hatapata kila kitu kwa wakati. Ina maana Bryans ilikuwa ni very care kwa kila msanii ambaye alikuwa mshiriki kwenye hii safari ya Butaya Vidi.
Kwenye Butaya Vide wameonekana wasanii tofauti tofauti. Ni msanii gani ambao unahisi kwamba kakupa hamasa ya wewe kuwepo pale, na yupi unafikiri kwamba anakutisha zaidi kwamba anaweza kukufunika ama akakufanya kwamba wewe ndio uonekane upo chini yake ile na wewe sio kuwepo juu yake? Ni yupi unafikiri unamuogopa zaidi?
Kwanza niseme kwamba mimi hakuna ninayemwogopa. Mimi hakuna ninayemwogopa kwa sababu kila mmoja amepata uhusika wake. Ila ninachokishukuru mimi ni kwamba kila mmoja alifanya kila alichokuwa amepewa akifanye na amekifanya kwa ubora. Mimi kwangu imekuwa ni furaha zaidi, lakini si kusema eti labda kwamba kuna mtu namuogopa. Sio walioko ndani tu ya Butaya Vidi, hata walioko nje. Unajua nilichojifunza kikubwa ni kwamba unavyoweza kuwa na crew nzuri, basi ndivyo hata msanii unavyoonekana kuwa ni mzuri. Mimi kwenye performance ambayo nimeperform kwenye Butaya Vidi, mimi sidhani kama kuna sehemu nyingine yoyote ambayo nilishawahi kuperform kwa kiasi kile. Lakini yote kwa yote ilitokana na crew. Without kuwa na crew nzuri, maana yake hakuna msanii mzuri. Penye crew nzuri, maana yake lazima pafanye kila mmoja awe mzuri. Yeah.
Tumekuwa tukiona kwamba katika tamthilia mbalimbali kuna mambo tofauti tofauti yanatokea. Labda mtu akishashiriki hiyo tamthilia, jina lililotoka nalo pale inakuja kuwa jina lake kamili katika maisha yake yote ya sanaa. Je, upo tayari kutumia jina la Chakupima kama jina lako siku zote, na ni kwa sababu gani kama utakuwa upo tayari, na kama haupo tayari pia ni kwa sababu gani?
Ya, mimi niseme tu ya kwamba jina hili, jina la Chakupima, inawezekana ikawa na ndio sehemu ya gemeo la maisha yangu, kwa sababu kwanza ni jina ambalo tayari nimekwenda kuandika historia kwenye dayari yangu ya kudumu kupitia Chakupima. Kwa hiyo Chakupima ni sehemu ya rafiki yangu mimi, ni sehemu ya maisha yangu mimi. Chakupima ndio kila kitu kwangu. Kupima ni sehemu ya maisha yangu, lakini awali ya yote niseme ya kwamba kwanza ninawaomba Wamwera wote wanaopatikana Nachingwea, Ruangwa, London Tene, Mkoka, Chingunduli, Chiola, maeneo ya Nandile na Chiungo na sehemu zote za ardhi ya watu wa Kimwera, na walioko mjini na si mjini tu, hata walioko nje ya nchi, naomba sana wakae wamfuatilie Mwera mwenzao. Si kwa ubaya, ninajua kwamba mimi ni sehemu ya uwakilishi wao, lakini pia ninaamini kwamba kuna mambo mengi watayaona kupitia Butaya Vidi. Umeona, kuna mambo mengi sana watayaona kupitia Butaya Vidi, aidha ya kuwafurahisha, aidha ya kuelimisha. Ni hayo tu.
Mtazamaji wa Butaya Video Series ambao umejipanga kuangalia tamthilia bomba kabisa ambayo itakuwa inakujia kupitia channel ya Clouds TV kila Alhamisi saa 12:30 jioni. Nafikiri bila shaka umemsikia vizuri kabisa Panema Panema ambaye kuanzia sasa amesema ataitwa Chakupima kutokana na uhusika aliyopewa katika tamthilia hiyo hapo. Mimi ni Salvatore Kalinga, nikusii usikose kila Alhamisi jioni saa 12:30 kufuatilia tamthilia bomba kabisa ya Butaya Vide kupitia channel ya Clouds TV. Bye bye.
Butaya Vide, chupa tupu.